Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. To sanitize the world. Manze Muturi uliongea kitu ya maana. Na mtu yoyote asikutishe. Nasikia wanataka kuleta impeachment yako. Hakuna mtu mwenye atakutisha kwa hii government. Muturi umeamua kusimama na Wakenya. Na kitu yenye tuko nayo ni kuwa na kitu moja kama Wakenya. Muturi, hii government isikutishe hata kiasi. Huyu Ruto akiamua ni anakidnap watu, hataki tujue ukweli yake. Huyu mtu ni mnyama. Na hiyo ndio kitu yenye Muturi umeamua kuongea ukweli. Na mtu yote asikutishe. Kwanza hata hiyo government mimi nikikulipa, toka hapo. Toka kwa Ruto because hakuna kitu yoyote Ruto anasaidia. Toka hapo. Kuja sasa, umeamua kukuja saidi yetu ya Mkenya. Kuja tusikizane pamoja na wewe. Hiyo ndio kitu yenye iko. Tunataka watu wenye watujui kama Ruto ajui Mkenya ndio alimsaidia. Yeye anakuja kumtesa huyu Mkenya. Tunataka mtu mwenye anatusikia kama Mkenya. Mtu mwenye anajua shida zetu zenye tunapitia. Muturi, kuna high point nimeona umeshaanza kujua. Umeshaanza kujua uchungu ya Mkenya na ya mzazi. Uchungu ile ya mzazi, unajua venye watu wanafeel. Majenzi wengi wamepotea hata wenye wajulikani saa hii. Kuna majenzi wenye wamepotea huko nje wajulikani. Wazazi wao penye wako wanalia. Kuna wenye wanaenda mochari kutafuta mpaka watoto wao nje. Expect mwenye amechukuliwa tu na kamera. Wenye kamera zilichukua au ndio walikuwa wanajulikana peke yake. Lakini saa hizi kuna high point Ruto, kuna wenye amechukua wakiwa kwa nyumba na wajulikani penye wako. Wazazi wao wanalia. Na ndio tunasema Muturi, the high point juu umeanza kuongea ukweli. Toka kwa hiyo government kuja usimame na hawa watu wenye wako hapa kando, ukweli ijulikane. Venye wao ulitafuta mtoto wako mpaka akapatikana. Wachana na hao wengine, hata nao watafute watoto wao wapatikane. Juu saizi the high point life imekuwa ngumu sana. Watu wameishi kukidnapiwa usiku na mchana. Kuna wenye wanakidnapiwa na wajulikani kwenye wanaenda. Hii shimo tunatamani kuijua ni wapi iko. Juu wa Kenya tumechoka na Ruto sana. Ikifika pahali unaona hao mapresident wa Afrika wanachorwa kwa sanduku, ni venye wamefanya watu. Kama mtu anaweza toka Uganda akuja atorokee hii Kenya, akifikiria Kenya ndio iko na security, lakini inakuwa ni ngumu, anakuja anashikwa. Naye ametoroka from Uganda because Uganda ni kubaya kwa Museveni, anakuja kutorokea hapa, lakini anakuja kutorokea hapa baadaye anapata huku ndio kubaya zaidi na anashikwa. Ule madamu alifanyiwa vibaya sana. Ingefaa hii security ya Kenya ikuwe kitu kimzuri. Si ati mtu anakuja na kidnapiwa juu kutoka huko nje na ametoroka amekuja hapa. Anafai akuja ashikwe na uzuri, si kukuja kukidnapiwa. Ndio tunasema Kenya penye iko na mwenye anaendesha hii story ni mtu ameamua kuumiza watu sana. Hataki kujua uchungu wenye watu wanapitia. Yeye hatataka kujua venye mamako atalia leo. Yeye hata kuchukua naenda kunini akuue.
Nani malizia malizia.
Hakuna kitu kingine anataka kujua. Na mimi nasema Muturi, continue doing what you are doing. Na Wakenya mimi nawaambia wa Gen Z penye muko. Ma Gen Z mimi naomba tuchukue kura. Tumebakisha miaka 2 tu, huyu mtu aende. Tushikaneni asubuhi na mchana. Wenye wana kura, wenye wako university na wenye wamemaliza form 4 juzi. Najua wenye wamemaliza form 4 juzi ni wengi. Tushikaneni tuende tuchukue hizi kura. Mchukue nini hizo ID, tuchukue kura mapema, na ninawaomba. Na naitwa Kagikuyu Godha tena.